Yaani chochote kile Bwana atakujitokeza nacho, hebu tuamue kupanda katika mlima, na tukienda katika mlima hatuendi kufanya jambo lolote, ni kuikata miti kuhakikisha nyumba ya Bwana imejengwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. So wakati huu Mungu anapotusaidia kuwa chochote kile ambacho unastahili kumfanyia Bwana, hebu tukamfanyie Bwana. Chochote kile tunahitajika kukifanya machoni pa Bwana kikampendeze, Mungu atusaidie na tukaone vile tutakavyoifanya kazi ya Bwana. Neno hilo ni neno nzuri, na ukiwa nyumbani at your own time, ni vizuri usome kitabu cha Hagai. Ni kitabu cha kufurahisha sana na ni kitabu cha kutia watu moyo. So ujumbe huo haswa hapo anasema, basi pandeni milimani mkakate miti mkaijenge hekalu la Bwana, nami nitafurahi nami nitatukuzwa, asema Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo maandiko hayo, mstari huo, baada ya yale mambo yote imetukia, watu kukaa yaani watu mvua inanyesha, watu wanapanda mbegu nyingi, mtu anavuna kilo moja. Na hiyo inatokea manake siku moja unaweza kuona mji wa Voi unakuta crusade kubwa kabisa. Watu, hii crusade imetugharimu milioni 2 kuanzia matangazo, kuanzia flyers na nini, lakini ukienda pale uwanjani anaokoka mtu mmoja ama anakosa kuokoka. Ni kwa sababu nyumba ya Bwana kama haijakaa sawa sawa, mambo mengine watu wanakaa nayo ili kutaka kujionyesha. So wana wa Israeli hapa, kitu ambayo ilikuwa inashangaza ni kwamba walikuwa wanapanda mbegu lakini wakavuna hapa. Wakapanda mbegu nyingi wakavuna hapa. Lakini sasa ujumbe ulikuwa ni kwamba basi kama mnapanda mbegu nyingi mnavuna haba, kama mnafanya kazi nyingi na malipo ni machache, basi pandeni milima mkaikate miti mkaijenge nyumba ya Bwana, nami nitafurahi nami nitatukuzwa. As simple as that. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani kujirudia na nyumba ya Bwana mara nyingi ukiona nyumba ya Bwana physical churches, zile watu ambao wanajenga zikiwa zimefaulu na zikifaulu pia unakuta uovu unakuwa ni mwingi. Sasa nyumba zetu, utu wetu wa ndani unapokuwa ni sawasawa, ndiye unakuta kwamba the way we behave, the way we do our things, mioyo yetu ikikubaliana na Mungu, basi unakuta kwamba na nyumba ya Bwana physically na inapendeza. Maandiko haya kitabu cha Hagai ni maandiko yalikuwa ni mazuri kwa nyakati za Israeli na ni nyakati za huyu mfalme aliyekuwa anaitwa huyu mfalme alikuwa gavana wa Yuda, na neno la Bwana lilikuwa linawajia vizuri na kuwaelezea tabia ama hii shida ya kupanda mbegu nyingi na kuvuna hapa. Hii mambo mengi inaendelea na watu wanapata hasara. Swali haikuwa ni jambo lingine, na watu wale wakipata mishahara walikuwa hawafurahii mishahara, walikuwa hawafurahii maisha. Sasa kama kila mtu, yani hata mama mwingine aliniambia, unajua sasa nilienda kwa duka, maana sasa mimi nimezoea tu kuletewa vitu kwa nyumba, lakini mimi nilikuwa sijui gharama. Sasa sukari yangu ikaisha kwa ghafla, kwa sababu sijui yule mtu analeteaga sukari, sijui ananunua pesa ngapi. Nafikiri sukari ni 100, nafikiri kilo ni 100. Sasa nikaenda nikiwa na 500, nikafikiri hapa sasa hii 500 itapata sukari kilo yangu moja, hapa nitapata mfuko wangu mmoja wa unga na itapata vitu vingine. Sasa akapeana ile 500 kwa vijana 500, akarudishiwa 260. Akaambiwa, unajua sasa sukari kilo moja ni 240. Sasa akasema akili yake ilitoka hapo ikaenda kwingine, yaani ni kama aache hiyo hapo akatembee duka tatu. Hii sukari hapo kwako unauzaje? Hii sukari hapo kwako unauzaje? Hii sukari kwako unauzaje? Akakuta hata wengine mahali alikuta ilikuwa ni chini, ni 230.
Sasa kumbe baadaye inakuwa namna hiyo, ni kwa sababu labda wale wanaotumana labda Taveta ndiye labda bei inaenda chini. Lakini sasa katika hali hiyo wana wa Israeli wanakuwa wanapanda mbegu nyingi na hata wanavuna kidogo. Wanafanya kazi ambayo ni nzuri za kupendeza machoni mwao, lakini sasa inakuwa zile kazi Mungu afurahii. So ujumbe huu, maombi yangu ni kwamba tukasome ujumbe huu na tukautafakari na tukatafakari njia zetu. Ujumbe huu ulinenwa kwa wana wa Israeli miaka ile. Ujumbe huu kwa wakati huu, mimi na watu tunapokaa siku hii tukisikiza ujumbe huu, Ruto akiwa ndiye president wa nchi hii. Maana ujumbe huu ulipojia wana wa Israeli, mfalme wa nyakati zile alikuwa na jina lake. Sasa ujumbe huu unayetujia mimi na wewe, tushukuru Mungu kwa sababu alisema katika mwaka wa pili wa Dario mfalme. Yaani ujumbe huu ulikuja wakati huu mfalme alikuwa anaitwa Dario, ndiye alikuwa katika kiti na alikuwa ndiye president wao. Na ujumbe huu ulipokuja katika siku ile ulikuja, basi kuna baadhi ya mambo ambayo ilikuwa haikai sawa sawa. Kulikuwa na mambo ambayo ilikuwa haishikani vizuri. Maana si kwamba serikali ya siku zile ilikuwa hailipi watu, watu walikuwa wanalipwa, lakini kwamba pesa wakipata ilikuwa ni kama inawekwa kwa mifuko iliyotoboka. Maana unapewa 1,000 unaingia katika supermarket, unaingiza vitu unabeba katika paper bag, mpaka ile elfu sasa hata hujui imekufanyia nini. Sasa ujumbe huu ulijia wana wa Israeli wakati Dario alikuwa ni mfalme, na ujumbe huu haukuwa ni ujumbe mzuri, maana kila mmoja akipata mshahara pesa ilikuwa inaisha na anabakia katika hali ya kukopa. Kila kitu akifanya, ukipanda katika shamba unapanda, unasema nimepanda shamba yangu, na pengine mavuno ni kidogo, maana pengine mvua inakosa kunyesha na kunapitwa hivyo hivyo. Na ujumbe huu ni kama yale mambo ilikuwa na wana wa Israeli nyakati hizo, ni kama kuna baadhi ya mambo inaingiliana nasi katika ujumbe huu, na ndipo ninasema Mungu atusaidie tusome ujumbe huu na tupate kuelewa. Ukiwa nyumbani unasoma na unamuuliza Mungu, maana sasa kupata mshahara na kuweka katika mfuko uliotoboka toboka, hiyo maana yake ni nini? Bwana wa majeshi akasema hivi, zitafakarini njia zenu, pandeni milimani, mkakate miti, mkaijenge nyumba ya Bwana, nami nitafurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Kwa hiyo unaona ujumbe huo, kando na yale mambo ambayo ilikuwa inaendelea, basi kulikuwa kuna dawa katika ile shida walikuwa wanapitia, basi kulikuwa kuna dawa. Matatizo inayokuwa katika dunia hii, shida zinazokuwa katika dunia hii, upungufu unayopatikana katika dunia hii na ukosefu unayokuwa ndani ya nchi hii, kuna suluhisho. Hakuna kitu ambacho hakina suluhisho. Haya mambo yote ilitokea mbele ya wana wa Israeli, na suluhisho haikuwa ni mambo mengi, ni kupanda katika mlima na kukata miti na kuijenga nyumba ya Bwana ili Bwana maana tunapopanda katika mlima na kuikata, mtu mkubwa hata kama mimi, mtu mkubwa hata kama bishop, ukiwa sasa yani umetekereje, utasikia atacheka, kwa sababu kuna mahali ambapo unashika mtu anasikia tu anacheka. Naye Mungu anasema tupande katika milima tukaikate miti tukaijenge nyumba ya Bwana, naye atafurahi. Kwa hiyo wakati unaona mtu akifurahi, kuna mahali labda ameshikwa, ametekereza, akacheka ovyo ovyo, na kwa sababu wakati mtu anatekereza, kinachofuata ni kicheko. Yaani ukiona mtu anatekerezwa na anajifanya acheke na funga mdomo tu, yaani atacheka chini ya mdomo uliyefungwa. So Mungu anasema tupande milimani, tukaikate miti, tukaijenge nyumba ya Bwana. Tunaona katika haya mambo yote wana wa Israeli walikuwa wanapitia, basi kulikuwa kuna suluhisho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kwa sababu kulikuwa kuna suluhisho, nasi yale mambo tunayopitia isitushtue. Hakuna kitu chochote kinachotendeka katika dunia hii Mungu asichokijua.